Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Jinsi walivyokuwa wanajituma, unaona kabisa kuna kitu walikuwa wanakitafuta. Hata mimi mwenyewe wakati nakuja nilikuwa najua leo kuna chuma 8 ama 7. Angalau wanakuambia mipango sio matumizi. Sasa wanakuambia unapokwenda kukutana na timu ambazo zimeshajifia kwenye ligi kuu Tanzania bara na kwenda kufa na mtu, ogopa sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukisikiliza kelele nyingi wanakuambia kocha hafai, kocha aondoke, sijui sasa sijaelewa kocha aondoke kwa lipi. Ukiwauliza wanakuambia sababu alizozifanya hazieleweki. Mimi na kumbukumbu zangu, kocha aliamua kumpunguza Yao Kouassi. Kwanza ukiangalia mchezo wa tarehe 3 alitumia nguvu sana, alitumia energy kubwa sana. Ukija kwenye mchezo leo mpaka anakwenda kutoka Yao Kouassi tujapata goli, na maana moja moja nani bila bila, yani nyau nyau. Anakwenda kuingia Buba, ina maana anabadilishana. Alichokifanya yeye ni kumtoa beki namba 2 na kumuingiza mshambuliaji ili tupate nguvu. Na ni kweli alivyoingia Buba ndani ya dakika 5 6 7 10 tukapata goli. Sasa mimi nashangaa unaposema kocha aondoke. Hivyo alitaka atoke nani? Hivi ngoja niulize labda kitu kimoja kwa mashabiki wenzangu wa Yanga. Hivi Buba ni mchezaji wa nani? Kaenda tumeenda kumkopa kwa Azamu, tumemkopa KMC, tumemkopa Azamu, tumemkopa kwa watoto wa Modi. Buba ni mchezaji wa nani? Sasa amesajiliwa na viongozi wa Yanga.
Wanasema Buba sio mchezaji.
Sio mchezaji, viongozi wa Yanga mpaka anakwenda kumsajili, na maana umemwona engineer yule sio nani, sio mwenyekiti. Kwa hiyo unapokwenda kumlaumu unasema sio mchezaji. Ah, Buba unataka tumweke engo gani? Sio mchezaji. Haya, mpaka anakwenda kutoka Yao Kouassi. Kulikuwa kuna tulikuwa tuna goli ngapi pale? Au tulikuwa tumeshachukua point ngapi? Silikuwa buyu buyu 0-0 pale. Alivyoingia Buba ndio unapata goli. Sasa mwisho wa siku unakuja kumlaumu kocha ondoka, ondoke kwenda wapi? Unajua sio kila ambaye anayeongea kwenye media amevaa jezi ya Yanga ukajua mwana Yanga. Watu wengine wakisema kocha ondoke, kinachotakiwa na nyinyi waandishi wa habari unamuhoji. Uko mumwogo.
Wewe kuna wavamizi.
Wewe muulize, wewe ni mwanachama, mbona mnashindwa kuwauliza? Sio kila mvaa. Unajua katika kulala kuelekea lala salama hii, humu tutapata manyaunyau, humu tutapata wakimbizi, humu tutapata wavamiaji, humu hii yote ili mradi kuwapelekea nani. Unajua unapokwenda kumlaumu kocha katika kipindi hiki zimebakia mechi 10, unakwenda kumtoa mchezoni. Sasa mechi 10 naomba kocha aondoke. Kocha bado ana mkataba, unaambia ondoke, utakwenda kuvunja wewe mkataba? Haya, wewe ni mwanachama unaisema hivyo, maana ile uweze kuondoka kocha, na maana iletwe kocha mwingine, unamvunjia mkataba huyo aondoke. Kadi ya wanachama huna hujalipa hata shilingi 100 mwaka mzima, unasema kocha aondoke. Hao wanaoongea hivyo sio kila mvaa jezi ya Yanga ni mwana Yanga. Humu mnapata wavamizi, humu manyaunyau. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Yanga, kipindi hiki natakiwa tushikamane, ni kukaa na benchi la ufundi kwamba jamani, lala salama hii tunahakikisha kila mechi tunachukua pointi 3 ili tukaribie ubingwa. Lakini tukianza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe hivi KMC kwanza leo tujacheza na KMC, mama mwenye nyumba peke yake, toto la Mudi umo umo, Azam umo umo, sijui nani umo umo. Je, tulishajifia huko, lishakata tamaa na kwenda kukutana. Ni heri ukutane na mtu ambaye anakamata nafasi ya 6 kuliko mtu aliyojifia mle. Kwa hiyo sio kila anayeongea kwamba kwenye maiki ukavaa jezi ya Yanga maana mdai kadi ya wanachama. Ah, humu mnabali. Kipindi hiki niwaambie viongozi wa Yanga, liingilia huku litokee huku, milozi mingi umpoteza umbwa. Mimi naongea nikiwa mwanachama, nina kadi iliyokuwa hai. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu kweli kweli. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Ogopa matapeli. Kocha ondoke mpaka msimu unakwenda kuisha. Wewe unasema kocha ondoke, wewe ndio wa kwanza, uwe wa kwanza kuondoka. Kwani kuna mtu alikuita hapa uje ushangilie Yanga? Ukiona mambo magumu, watoto wa Mudi leo wanaruka ruka huko. Angalia toto la Mudi kweli tumeliacha linabweka kule. Pia limeongoza goli 2. Mwisho wa siku tunashangaa kwamba itakuwaje itakuwaje? Kocha huyo huyo ndio alofanya siku tumetoka pale Meja Isamuhyo tunashangilia. Kocha huyo huyo tumetoka. Haya, bila kocha siku ile tungekuwa tushatota zile chuma mbili zile. Watu wanaongoza ndani ya dakika 7. Tumetota chuma mbili pale. Kocha huyo huyo amefanya rotation, amekwenda kujiuliza nimekosea wapi. Walivyorudi amerudi kivingine. Tumechunguliwa zote. Tumemwacha nani anabweka pale Meja Isamuhyo. Tumewacha watoto wa Mudi anabweka pale. Alafu nawaambia umu hao watoto hao wengine watoto wa Mudi ametumwa. Mimi nakwambia nanyi waandishi habari, mwambieni kama anasema mwambie atoe kadi ya wanachama. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Yupo na mpaka msimu unaisha. Msimu ukisha ndo waanze kulalamika, lakini kipindi hiki sio cha kumwachia kocha. Humu unakutana na watoto wa Mudi, tunacheza timu nne humu.
Kwa hiyo kwa ile performance ambayo wame surprise KMC hamjatarajia yale mashabiki wa Yanga.
Na mimi mwenyewe ndo maana nikiwa kwenye majukwaa kule nimebaki na shangaa hivi hawa watoto hawa mimi namuita mama mwenye nyumba. Wangekuwa anacheza hivi wangekuwa mabonde kuinama kule. Kwa sababu mpira unaocheza leo mama mwenye nyumba sijawahi kuuona tangia aanze. Ukiangalia anavyopepea kule mabondeni kule unaambiwa yani yupo kama kichwa cha mwendawazimu, kabeba timu zote kwenye kundi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yupo mabonde kuinama, kacheza mpira mkubwa. Angalia kwanza. Ukitaka kujua kabisa yuko leo alikuwa kivingine. Angalia golikipa kaokoa michomo Mingapi? Kwanza golikipa mwenyewe apewe sifa. Yaani yule golikipa leo ilitakiwa isingekuwa Okello kwa goli lake la Winome na maasisti ya kufa mtu. Yaani leo golikipa leo kama tungetoka nyau nyau, leo hii man the match angekuwa golikipa. Kaokoa michomo mingapi pale? Vijana wamepambana, magoli yameshindikanika kuingia. Wewe utakafanyaje? Au ulitaka wachezaji watoka wamevunjika pale? Watu wamejituma, imeshindikanika. Kaokoa michomo mingapi pale? Yaani leo golikipa kajitahidi, yani isingekuwa goli la Okello tungetoka nyau nyau. Leo hii golikipa KMC mama mwenye nyumba. Leo ungetoka man the match. Kwa vijana wamepambana, umepata goli. Bado unapiga piga kelele huko chondoke. Ngoja tungetoa sare. Tungetoa sare wewe ungelalamikia. Kama goli moja tu. Wewe ukitaka kujua kabisa sare inauma, muulize mtoto wa Mudi juzi kule. Wewe tumepata goli moja, tumekwenda kukutana na mtu aliyojifia. Bado unalalamika unasema kocha, je, tungetoka sare wewe ungelalamika mpaka ufe hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani, nitakuwa muwe mnaangalia. Mtoto wa Mudi tumemwacha kule 2-2 analalamika kule, anaongoza ndani ya dakika 6 goli mbili, watu wamesawazisha zote, tumemwacha analalamika kule. Sasa ukitaka kujue goli moja.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.